Mtazamaji, siku ya Jumatano, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ile ya 18 aya ya 15 hadi ya 20. Nitaisoma. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana na mafundisho ya Yesu Kristo kwa mitume wake, wale walioamua kumfuata yeye, akitoa fundisho ni namna gani ya kumsaidia ndugu ambaye amekufanyia makosa katika jamii au katika jumuiya ya Kikristo. Anazungumza maneno haya kwamba ndugu yako akikukosa, kwa hiyo huyo mtu ambaye amekufanyia makosa, kwanza utambue kwamba huyo ni ndugu yako, kwa sababu Wakristo wote ni ndugu. Usije ukataja jina lake, huyo ni ndugu. Na hata unapomwendea lazima umwendee kwamba ndugu. Na anasema amekukosea, amekufanyia jambo lolote lile la huzuni ndani ya nafsi yako, au amekufanyia dhuluma, au amekudharau akakunyanyasa, hata kama amechafua jina lako zuri, akatoa ushahidi wa uongo, baadaye ameingilia hadi haki zako za msingi, akakuletea madhara katika mali zako, na baadaye huyo amekufanya umekuwa jinsi ulivyo. Anasema Yesu, mwendee. Ni fundisho gumu sana. Mara nyingi sana tunataka yule aliyenifanyia makosa ndiyo aje kwangu mimi, kwamba mimi ambaye nimeumizwa anijie. Lakini Yesu anasema wewe ulioumizwa umwendee huyo ndugu yako, na unapomwendea mwendee huyo ndugu yako ukamuonye wewe na yeye mkiwa wawili. Usianze kutumia mtindo wa kuwaita baadhi ya watu ukaenda labda kutafuta ushauri kwamba mpendwa, au kwa kiongozi wako wa kiroho, nimekuja fulani ameniumiza hivi, natafuta ushauri, ukaanza kumsema vibaya wakati hujamwendea. Mwendee. Usianze kutumia mbinu nyingine kwamba jamani, naomba tuje tufanye maombi, tumuombee fulani amenifanyia mabaya hiyo. Hayo ni kumsema vibaya yule aliyekuumiza. Hayo maombi ambayo mnayoyaanzisha kwa ajili ya huyo ndugu hayafai. Kabla ya kuanza hayo maombi, nenda kwanza kwa yule ndugu, wewe mwendee na majeraha yale ambayo uko nayo, mweleze, umuonye kwamba ndugu yangu, ambacho umenifanyia hiki mimi kimeniumiza. Na kama atakusikiliza, ndio Yesu amezungumza kwamba itakuwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu ulimuita kwa faragha, hukwenda kumwanika kwa watu, hukwenda kumwanika kwa kiongozi wako wa kiroho, hujaenda kumwanika katika kundi la wana maombi wenzako, hujaenda kumwanika sio kwenye mitandao ya kijamii, umemwendea. Na hapo hapo utaweza kuelewa alichokifanya hiki alikifanya akiwa na mtizamo gani. Baadaye mwishoni mtakuja kuelewana. Yesu anaongeza anasema hivi, kama amekusikiliza wewe mshukuru Mwenyezi Mungu, na kama hajakusikiliza mchukue mtu mmoja muweze kuwa wawili.
Na hii inatokana na sheria ambayo ilitolewa katika ile kumbukumbu katika kitabu cha Walawi sura ya 19 aya 17 kwamba usije ukamchukua ndugu yako ndani ya moyo wako. Na ushahidi wa watu wawili ndio unaohitajika sana katika maisha yetu haya ya kuweza kujirekebisha. Anasema mwendee mkiwa watu wawili, kwa sababu masikio ya watu wawili yanaweza kusikiliza hili jambo kwa mapana zaidi kuliko wewe peke yako. Huyo mtu mmekaa pale pamoja mkajadiliana hili jambo kwamba jambo hili halikuwa ni zuri, amekuelewa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Hajakuelewa akasema sasa chukua hatua hii, mpeleke mbele ya kanisa. Na katika kanisa kwamba wewe ulichukua kila aina ya hatua ya kuweza kumfanya huyu mtu aweze kuwa mwema. Katika upande wa kanisa ndivyo pia Paulo alivyoweza kulionya kanisa la mara ya kwanza kwamba kesi zenu wa Kristo, kesi ambazo zinamhusu ndugu yako msizipeleke kwenye mahakama nyingine, mnamwaibisha Kristo. Kwamba ndani ya kanisa tumekosa watu wenye hekima kuanzia ngazi ya jumuiya ndogo ndogo. Tumekosa watu wenye hekima ambao wanaweza kukaa wakawasikiliza mpaka mambo yetu, mpaka katika swala zima la Ukristo wako ndugu yako mnaenda kuweza kuonekana huko. Kama amekusikiliza ndani ya kanisa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama amekataa kulisikiliza kanisa, amekataa hayo maonyo, ndipo Yesu Kristo anasema mtazame huyo mtu kama ni mtoza ushuru, mwache aweze kwenda zake. Mwishoni anatoa mafundisho makubwa mawili Yesu akisema, yeyote yale ambayo mmekubaliana hapa duniani mkayafunga, na mbinguni pia yamefanya nini? Yamefungwa. Na yeyote yale ambayo mtayafungua hapa duniani na mbinguni kule yatakuwa yamefunguliwa. Hadi sasa kuna watu wengi wanateseka sana katika safari zao nyakati hizi za kuondoka hapa duniani, kwa sababu aliwafunga watu ndani ya nafsi yake, aliwafunga kwa usiri, hakutaka kuweza kuchukua hatua yoyote ya kumwendea kwenda kufanya upatanisho, na baadaye anajikuta kwamba mbingu imefungwa. Bado una nafasi ya kuweza kumwendea huyo ndugu aliyekuumiza, ongea naye. Una nafasi ya kuweza kuongea kabla hujafika kipindi ambacho hutakuwa na nafasi ya kuweza kuongea. Nenda mfungue aweze kuwa huru. Na la mwisho, fundisho lake Yesu anasema hivi kwamba kusanyiko la watu wawili ambapo watakusanyika kwa neno lake, yaani mapatano ya watu wawili mmekusanyika pale, yeye Yesu Kristo yupo katikati yetu anatusikiliza. Mko wawili mnapatana katika ugomvi wenu, utambue Yesu Kristo yuko pale. Na yeye anasema lolote lile mtakaweza kuliomba kwa jina lake, yeye atatupatia. Tuwe watu wa maombi, tukusanyike katika swala zima la maombi, tusije tukaangalia kwamba Yesu Kristo atafanya au atajibu maombi katika idadi kubwa. Anasema anaangalia watu wawili tu. Tukusanyike watu wawili katika kuweza kupatana ili Mwenyezi Mungu aweze kutubariki. Na baadaye pia tusije tukaweka watu ndani ya mioyo yetu, tuwaendee wale ambao wametukosea kwa sababu ni ndugu zetu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.